Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yote, na wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno lako, Roho Mtakatifu ukatuhudumie Bwana na kutusikizisha neno hili ambalo watu wako tunahitaji kulisikia inapokuwa ni siku ya kwanza ya juma katika mwaka mpya wa 2025. Asante Bwana kwa sababu tunajua wewe unakwenda kutufunulia yote yatupasayo kwa faida yetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Ujumbe wetu ambao tunakwenda kusikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mwaka mpya jipange. Mwaka mpya jipange. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu ambao tumeupokea wa 2025 na tumeuanza mwaka huu leo ukiwa ni siku ya 5 mwezi wa Januari, na tayari tulishatoka kitambo katika mwaka ule ambao tumeuaga wa 2024, na sasa iliyobakia ni historia. Na ni Mungu apangae nyakati na majira ya kufikiria siku kama hii ya leo, na kwa kusudi lake mwenyewe, kama anavyosema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 7. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hiyo nyakati na majira ameziweka Baba katika mamlaka yake mwenyewe kwa kusudi lake. Kwa hiyo ni Mungu apangae nyakati hizo na majira hayo. Na wakati sasa tumekuja katika mwaka huu mpya wa 2025, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana hakika si kwa sababu sisi tumekuwa na sifa yoyote yule. Hakuna mtu ambaye anaweza kujisifu wala akajivuna kwamba amekuwa na sababu yake binafsi au sifa mbele za Mungu ambayo imemfanya kuona mwaka huu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba yatupasa sisi kushukuru kwa sababu ni Mungu tu kwa neema yake ametupa kuona mwaka huu mpya, ametuvusha. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu hatukustahili wala hatukuwa na sifa. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Maandiko hapo, Wathesalonike ni wa pili, samahani. Wathesalonike wa pili sura ile ya andiko hilo linasema, Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18, sio 8, 18. Andiko linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu anasema tushukuru katika kila jambo, na hili linalohusiana na mwaka mpya nalo ni jambo lililo zito sana. Wenzetu wengine wengi tu tulikuwa nao mwaka uliopita, lakini hawakuweza kuufikiria mwaka huu mpya. Wengine walikuwa ni watu wema kutuzidi, walikuwa watumishi wa Mungu kutuzidi, walikuwa ni watu wazuri sana, lakini Mungu hakuwapa kuuona mwaka huu. Kwa hiyo yatupasa kumshukuru Mungu hakika, kwa sababu ni jambo lililokuwa nje ya uwezo wetu, wala si jambo ambalo tuliweza kulipanga, lakini kama jinsi ilivyotokea tumeona tu kwamba sisi nasi tumekuwa miongoni mwao hao ambao wameushuhudia mwaka huu. Basi hatuna budi kumshukuru sana Mungu aliyetupatia nafasi hii, na tungeweza kusema ni zawadi tu kutoka kwa Mungu maisha haya, maana hatuna haki wala hatujaomba wala hatujafanya chochote kile Kwa uwezo na kwa nguvu, ili tuweze kuifikiria au tuweze kuufikiria mwaka huu. Kwa hiyo ikiwa Mungu ametupa nafasi hii, hatuna budi sisi nasi tuweze kujipanga, kwa sababu Mungu ametuongezea siku, Mungu ametuongezea wakati wa kuendelea kuishi hapa duniani, na tunajua lipo kusudi la Mungu, wala si kwa matakwa yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, basi kwa sababu hiyo tusiwe wajinga, tusiwe kama watu ambao hatuna akili, lakini tufahamu basi ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu hata Bwana akatupatia nafasi hii tukaweza kuishi na kuifikiria siku ya leo na wakati ujao. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Biblia inasema kwamba tusiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika kuishi kwetu, katika kuvuka mwaka, katika kuachiliwa tukiwa hai. Ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Tufahamu. Yatupasa kujua mapenzi ya Mungu ni nini, hata Mungu akatupatia sisi nafasi hii. Kusudi la Mungu ni nini? Mapenzi yake Mungu ni nini? Utaweza kuona watu wengine kwa imani zao wanapokuwa wamepata nafasi kama hii au majira kama haya, watu wengi sana wanatafuta kutabiriwa. Mbona mtu mmoja anasema, mimi nimezaliwa tarehe hii, mwezi huu na mwaka huu, mtumishi, naomba unitabirie mwaka huu. Mwaka huu itakuwaje? Nitabirie. Huyu mtu hajui mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayajui mapenzi ya Mungu kwake, kwamba ni kwa nini Mungu amempa kuishi, na kwa sababu yeye anahangaika, anatafuta kutabiriwa, anatafuta kuambiwa na watu juu ya mwaka huu na siku hizi alizopewa, kwamba yeye upande wake itakuwaje. Na watu wanahangaika namna hiyo wakitafuta unabii unaohusiana na mwaka huu katika maisha yao itakuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama watu wa Mungu pia hatuna budi kutafakari kwamba kwa nini Mungu ametupatia nafasi hii na kwa nini wako watu wengine ambao walikuwa pamoja nasi hawako, hawaendelei kuishi, walifikia ukomo wa maisha yao. Kwa nini wale wamefikia ukomo na kwa nini sisi tunaendelea kuishi? Sababu ni nini? Kama watu ambao tuna akili za kiroho, lazima tutachukua au tutafuta nafasi ya kuweza kufahamu mapenzi ya Mungu ni nini, ya kuweza kujua kwa nini tumepewa nafasi hii. Lakini sio hilo tu, tunapoona watu wanahangaika, wanatafuta kujua yatakayotokea mwaka huu upande wao, wakitafuta msaada upande wa pili. Wengine wanakwenda hata kupiga ramli, hebu nieleze mwaka huu mimi kuanzia Januari hii mpaka Disemba itakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Je, kuna mema mwaka huu mbele yangu au kuna mambo mabaya yatanitokea mwaka huu? Mambo ambayo nafikiri watu wengi kama ingebidi wangetaka kujua kwamba mwaka huu nao uko namna gani. Je, ni mwaka ambao kutakuwa na mambo mema? Ni mwaka ambao kutakuwa na mafanikio? Au mwaka huu kama miaka mingine iliyotangulia mambo yatazidi kuwa magumu? Wengine wanatafuta taarifa hata katika vyombo vya habari, kwa watabiri, au hata katika hali ya hewa, wakijaribu kutafuta kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa namna gani, mwaka huu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikuambie au nikutobolee siri kwamba mwaka huu utakuwaje kwako. Amen. Ungependa kusikia? Ungependa kujua kwamba mwaka huu umebeba nini kwa ajili yako? Mwaka huu matokeo yake yatakuwa ni nini katika maisha yako? Mwaka huu ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huna sababu ya kutafuta wabashiri wa maisha yako ili wakuambie mwaka huu wa 2025 utakuwaje. Ngoja mimi nikwambie, hichi kitabu ndani yake kuna maneno ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani ya neno hili la Mungu kuna unabii unaohusiana na maisha yako yote tangu ulipoanza mpaka vile utamaliza. Na kama unataka kujua kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa aina gani, ni bora ungelirudi katika unabii ulioko katika maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kutafuta maneno ya wanadamu, tafuta unabii unaotokana na maneno ya Mungu. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 19. Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 18 mpaka 19. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hichi kitabu kina unabii. Unabii ni mambo ambayo hayajatukia bado, mambo yaliyoko mbele yetu. Amen. Mtu anapotafuta kujua mambo ya mwaka huu ni mambo ambayo hayajatukia bado. Ajui Januari hii itamalizika namna gani, Februari mpaka mwisho wa mwaka Disemba kutakuwa. Kwa hiyo anatafuta unabii, anatafuta habari za mambo yatakayotokea. Lakini wacha tuangalie unabii ulioko katika kitabu hichi. Wanadamu wanaweza kunena maneno mengi sana yaliyo ya kweli au yaliyo ya uongo. Ni vigumu kupambanua. Na wakati huu kuna maneno mengi yanayozungumzwa kwa habari ya mambo ambayo yatatokea mwaka huu. Mengine ni mambo ya kuogofya, mambo yanayotisha. Aha. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hichi. Kwa hiyo hichi kitabu kinao unabii unaohusiana na maisha yako na mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, na yeye ndiye ambaye anapanga juu ya maisha yako na maisha yetu kwa ujumla jinsi yatakavyokuwa, na hayo yanazungumzwa ndani ya kitabu hichi. Na inaweza kuwa ni siri, lakini mimi nataka nikufunulie siri siku ya leo. Na ni siri iliyo nyepesi sana. Sioni kwa nini watu wanasumbuka, wanaenda kwa waganga, watu wanawafuata manabii na mitume au watumishi wa Mungu kuwauliza, mimi mwaka huu itakuwaje? Naomba unieleze habari zangu za maisha yangu. Huko ni kutafuta utabiri, ni kutafuta utabiri. Lakini badala ya kutafuta utabiri, uko mwongozo unaotokana na unabii wa kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko mwongozo unaotokana na kitabu cha Mungu ambao unaweza ukakuongoza kujua maisha yako yatakuwaje mwaka huu. Na siri hiyo ni nyepesi tu.
Kwa nini watu hawatafuti hiyo siri katika kitabu cha Mungu mwenyewe? Wanaenda kutafuta siri hiyo katika vinywa vya wanadamu. Wanawaendea watu, wabashiri, watabiri, wapunga pepo wengine, watu wanaoangalia nyakati, wapiga bao, wakati neno liko wazi kabisa, liko wazi. Ni jinsi gani mtu unaweza ukaanza mwaka kuanzia Januari na ukaendelea mbele mpaka Disemba na ukamwona Mungu katika maisha yako. Wanadamu ni watu wa ajabu sana, ni watu ambao wanatumia nguvu kubwa na bidii kubwa kutafuta njia ya mkato badala ya njia ambayo wakati mwingine Mungu ameiweka kwamba tuifate hiyo. Lakini sivyo wanadamu wanavyopenda. Wanapenda sana na kufurahia mno pale ambapo wanapita njia inayoonekana ni ya mkato iliyo nyepesi, kwa sababu wanadamu ni watu ambao wanakwepa gharama. Hatupendi gharama, tunapenda vitu virahisi, tunapenda mambo mepesi. Lakini pale ambapo Mungu anatuongoza katika njia tunayoiona kwamba ina gharama, tunayo tabia ya kukwepa, na tunapokwepa tunawafuata wanadamu wenzetu tukidhani kwamba wao wanaweza kufanyika kuwa msaada zaidi kuliko Mungu ambaye anatuongoza katika njia yake. Sasa leo nikwambie kwamba siri iliyoko katika maisha ya wanadamu, siri iliyoko wala haipatikani kwa kubashiri, wala haipatikani kwa kutabiri, wala haipatikani kwa maneno ya kibinadamu. Lakini tukiangalia katika neno la Mungu, jinsi maisha yetu, kuishi kwetu katika mafanikio, nje ya mafanikio, basi hilo tu, kumpenda Mungu ndio kunabeba hatima ya maisha yetu. Upendo wako kwa Mungu, jinsi unavyompenda Yesu, kwa kiasi gani umemruhusu Yesu atawale maisha yako, utayari wako, uchaguzi wako ni nini katika yale mambo ambayo Mungu amesema amua, uamuzi wako ni nini? Sasa kumpenda Mungu au kumpenda Yesu ndiko kunakoweza kuamua jinsi maisha yako yatakavyokuwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kuliangalia neno la Mungu sasa. Twende katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Tena itakuwa mtakapozisikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo kwa kumpenda Mungu. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Mwanzo wa mwaka huu Mungu analeta neno hili. Mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo kwa kumpenda Mungu, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anazungumzia habari ya kula na kushiba. Mwaka huu unataka uwe mtu wa kula na kushiba, wala usiwe mtu wa kupungukiwa. Usiwe na njaa nyumbani mwako.
Usipungukiwe nyumbani mwako. Hapa yako maagizo ya Bwana. Hapa hauhitaji mtabiri yoyote, hauhitaji nabii yoyote, hauhitaji mwanadamu yoyote. Mungu amesema tena, itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua na nchi yenu kwa wakati wake. Unajua mvua inaweza ikaja lakini isije kwa wakati wake. Imenyesha mvua ya kwanza, watu wakasema mvua imenyesha, wakapanda. Baada ya kupanda mvua haikunyesha tena, likawaka jua muda mrefu, alafu ikanyesha tena mvua. Yale mazao ya awali yaliyoota yamekauka. Lakini Mungu anasema nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako, nami nitakupa nyasi katika mavuo yako kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anazungumzia habari ya kumpenda yeye. Unajua tumpendi Mungu, ijapokuwa tunakuja ibada, tunaketi hivi tulivyoketi, lakini unaweza kushangaa inapokuja maana ya kumpenda Mungu bado tunakuwa hatujampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anazungumzia habari ya kuisikia kwa bidii, kusikia kwa bidii maagizo yake anayotuagiza, kumtumikia kwa mioyo yetu yote na roho zetu zote. Mungu anaachilia baraka ya mvua. Sasa baraka ya mvua inategemea kama wewe ni mkulima au ni mfugaji. Unaweza ukawa si mkulima, si mfugaji, labda wewe ni mfanyabiashara. Bado katika biashara Mungu anaweza kuachilia huko nako baraka ya mvua yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko mvua katika biashara yako, Mungu atakunyeshea. Iko mvua ambayo Mungu atakunyeshea katika shughuli zako. Lakini ameweka sababu. Anasema ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu. Kwa hiyo mimi nakwambia itegemee jinsi ambavyo watu wa Mungu tunavyompenda Mungu. Unampenda Yesu, unaisikiza sauti yake, unafanya kwa bidii yote atuagizayo na kumpenda yeye. Anasema hapo ndipo atakapoachilia mvua. Anasema utakula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kwenda kupiga ramli, huhitaji kwenda kwa nabii. Unabii ulioko katika kitabu hichi unatosha, haujapungua. Amen. Haujapungua. Neno hili halijapungua katika jambo lolote, halijapungua. Twende tena katika Kumbukumbu ya Torati hiyo sura ya 11 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Mstari wa 22 mpaka 25. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa ya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ndivyo asemavyo kwamba ikiwa tutashika kwa bidii maagizo yake anayotuagiza na kumpenda na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapoyafukuza mataifa yaliyoko mbele yetu. Ndivyo Mungu atakavyohusika na maadui zetu. Pale ambapo maisha yetu yatakuwa ni maisha ya kumpenda Mungu na kukaa katika maagizo yake, ulinzi wake Bwana utakuwa. Sasa leo tunaanza kutegemea ulinzi wa Mungu kwa kupewa maji. Ambaye nunua maji haya wakati wa kulala, nenda chukua haya maji, mwaga mwaga kwenye chumba chako, kwenye milango, kwenye madirisha, haya mafuta utapaka si kwenye nini, kwenye nyumba yako, utajipaka kwenye mwili wako wakati wa kulala, yanakuhakikishia usalama. Huo sio unabii uliotoka katika maagizo ya Mungu. Narudia tena, kama unataka kufanikiwa mwaka huu, huo sio unabii unaotokana na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunaposhindwa wanadamu. Tunatafuta njia zingine za kwetu, tunatafuta njia za mkato, tunatafuta maneno yadanganyayo. Kwa nini utafute kudanganywa na watu? Utafute kupewa si vitu gani vya kukaa navyo, wakati unabii wa kitabu hiki umeeleza katika ukweli mambo yote tupasayo, lakini kwa sababu tunakwepa gharama, kwa sababu hatumpendi Mungu, tunatafuta njia zingine na tunaambiwa kwamba hivi ndivyo Mungu anavyosema. Sio kweli, huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mwaka huu 2025, unataka kutoboa mwaka huu, unataka kufika mbali, hili ndilo neno la Bwana analolileta kwako mwanzo wa mwaka huu katika jina la Yesu. Hizo njia zingine zote utakazoziendea ni njia za mkato ambazo zitakupeleka shimoni, sio unabii unaotokana na kitabu hiki katika jina la Yesu. Ni udanganyifu, na wengi tumekuwa tukidanganywa, na kwa sababu tumedanganyika ndiyo maana hatuoni kuinuliwa, hatuoni kupelekwa juu na Bwana wetu aliyesema mtakuwa juu juu tu, hamtakuwa chini. Hatuoni kuwa vichwa, hatuoni kukopeshwa, ila tunakuwa ni watu wa kukopa, kwa sababu tunatafuta njia za mkato. Hatujamuuliza Bwana juu ya unabii uliomo katika kitabu hichi, ili tuweze kuona mwaka mpya unapofika na viwango vyetu vinaongezeka, kuna kuwa na kuinuliwa, kuna kuwa na kufanikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kudanganywa. Angalia hapo kwenye Kumbukumbu, hapo hapo sura 11 mstari wa ule wa 16. Wa 16. Mstari huu tuongeze kuanzia 13 moja kwa moja, jinsi ambavyo Mungu anavyosema tuweze kumpenda na kumtumikia mioyo yetu yote. Sasa tuangalie mstari wa 16 mpaka 17, jinsi ambavyo watu wanadanganywa sasa. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira ya Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi mzuri awapayo Bwana. Msije mkadanganywa. Sasa watu wengi wanadanganywa. Wengine wanadanganywa na akili zao wenyewe. Wengine wanadanganywa na dunia hii. Wengine wanadanganywa kwa kukosa ufahamu na kukosa maarifa.
Na wakidhani ya kwamba wanaweza wakaacha kumpenda Bwana, lakini wakaziendea njia zingine na wakafanikiwa huko. Huko kunaitwa ni kudanganywa. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije kadanganywa. Watu wengi wa Mungu mioyo yao huwa inadanganywa, hata wanaacha kumpenda Bwana na kumtumikia Bwana, ili kusudi la Mungu la kutupa mwaka ulio mpya lisiweze kutimia. Kusudi la Mungu halitimii. Mungu anasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Neno hilo halitimii. Hatujaona kibali hicho kinachotutangulia kwamba kila mahali tunapokwenda kupakanyaga panakuwa ni pakwetu. Jambo hilo liko mbali na sisi. Hata mahali pa maandiko yanasema ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Hatuoni kumiliki kokote. Hakuna kumiliki kokote. Watu wa Mungu hawamiliki chochote. Hakuna kumiliki. Biblia hapa inazungumza kumiliki kwa maana kwamba kutakuwa na kumiliki mali, kutakuwa na kumiliki vitu, kutakuwa na kumiliki ardhi, kutakuwa na kumiliki. Hakuna kumiliki kunakoonekana leo. Kwa nini? Kwa nini? Hakuna bidii yoyote. Hakuna bidii yoyote inayoonekana ya kumpenda Mungu na kuyafanya maagizo yake, kutembea katika njia zake, kushikamana na Mungu. Hakuko. Kwa hiyo, kwa sababu hakuna kumpenda Mungu, Mungu naye anageukia upande mwingine, wala hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunageukia miungu mingine. Miungu mingine haina maana kwamba lazima unakwenda kufanya ibada, lakini hicho ambacho kinakufanya wewe wakati wote, muda wote, ufahamu wako, akili zako, moyo wako, roho yako iko juu ya hilo na sio Mungu, tayari umeshageukia miungu mingine na kuiabudu. Na Mungu anasema atafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi haitatoa matunda yake hayo ambayo unayotafuta wewe. Hiyo mvua ya mafanikio ambayo unahangaikia utaiona. Hayo matunda au matokeo ya kazi unazozifanya utaziona. Kwa nini? Umeacha kumpenda Mungu wako, yeye aliyekuvusha kutoka mwaka uliopita. Amekuvusha katika hatari zote, amekuvusha kwenye mauti, amekuponya magonjwa uliyougua, amekunusuru katika hatari mbalimbali. Leo unakuwa ni mtu wa kugeukia miungu mingine, wala usimpende Bwana Mungu wako na kuyafanya yote aliyokuagiza, na ukadhani kwamba utaweza kufanikiwa. Hakuna kitu namna hiyo. Hamna. Mistari ile katika Kumbukumbu ile 11 mstari ule wa kwanza, tumeangalia pale mstari wa 24, mstari wa 22 mpaka 25. Mstari wa 25 anasema hapata kuna mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Hakutakuwa na adui atakayekuwa na nguvu kwako, sababu Mungu wako atakutangulia. Mungu wako unayempenda atasimama kukutetea, atasimama na adui zako, atapigana na adui zako. Hakuna, hatuoni hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho, ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo linalokosekana katika maisha yetu ya kila siku. Siri sio mafuta, siri sio maji, siri Si kuombewa na manabii, si kuombewa na mitume. Siri kuwa na maisha ya kumpenda Mungu, kuwa na maisha ya kumpenda Mungu. Nakwambia ukisoma siri hii iliyoko katika maandiko, jinsi Mungu anavyojieleza, yeye anavyoambatana na mtu anayempenda, mtu ambaye amekubali kushikamana na Mungu, mtu ambaye anatembea katika maagizo yake. Nakwambia hakuna mtu atakuchezea, hakuna adui atakugusa. Yeye anasema yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kuigusa mboni ya jicho lake Mungu? Nani? Kama ni vigumu tu kuigusa mboni ya jicho la mwanadamu, chochote ambacho kinakuja kuelekea kwenye mboni ya jicho lako hakiwezi kufika hapo, utadaka kabla. Je, yeye Mungu ambaye anasema kwamba yeye ampendaye ni kama mboni ya jicho lake, nani atakayeichezea mboni ya jicho lake Mungu? Ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Huhitaji mafuta kwenda kununua mafuta huko, si kutumia maji, si vitu gani. Ndugu zangu, mnadanganywa na mnatapeliwa. Huo ni uganga kama zilivyo hirizi zingine. Mimi nakwambia ulinzi wa Mungu haukuhitaji wewe kuwa na kitu chochote. Mungu ni roho, na wale ambao wanawalinda anawalinda katika roho. Hawahitaji kuwa na kitu chochote. Ulinzi wa Mungu hauhitaji mtu awe na kitu. Unamhitaji mtu awe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze siri hii ambayo huenda umekuwa ukihangaika sana kwamba mwaka huu, yani mwaka huu lazima nitoboe, lakini nifanye nini? Yani Mungu angeniambia basi nifanye nini mwaka huu ili huu mwaka uwe tofauti na miaka mingine. Leo nakufunulia siri. Leo nakufunulia hii siri. Kumbukumbu Torati sura ya 30 mstari wa 15 mpaka 16. Kumbukumbu sura ya 30 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti. Chague. Bwana Yesu asifiwe. Unachagua mwenyewe. Mungu ameweka hivi vitu vyote ili ijulikane nani anampenda Mungu, nani hampendi Mungu, na ile inakuwa ni fungu umelichagua wewe mwenyewe. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Chagua mwanadamu. Mungu anasema chagua. Halazimishi. Halazimishi. Mema na uzima. Chagua. Nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Chagua. Aha. Uzima na mema. Ndipo anaposema hivi, kumpenda Bwana Mungu wako, umechagua mema hapo sasa na uzima. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Wako katika uingiaye kumiliki.
Mungu wako apate kukubarikia katika mwaka huu, apate kukubarikia upate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona hapa maji ya baraka, sijaona hapa mafuta ya kupaka, sijaona hapa vitu ambavyo Mungu anaagiza kwamba tuwe navyo ili tupate kuwa hai, tupate uzima, Mungu apate kutubarikia. Lakini yeye anasema ikiwa tutaisikiza maagizo yake na kumpenda Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Haleluya. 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 Utembee katika baraka, utembee katika mafanikio, utembee katika uzima. Amen. Uwe hai mwaka huu. Hakuna atakaye kugusa, hakuna atakaye kuchezea, hakuna yeyote katika jina la Yesu. Ukimpenda Bwana Mungu wako, hiyo ndiyo siri iliyofichika ambayo watu hawaambiwi. Watu wanaambiwa sijui toa hichi, fanya hivi, ukileta hichi. Mpende Bwana Mungu wako upate kuwa hai, ndipo Mungu atakapokubarikia nawe utapokea mema, utapokea baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Nabii, mimi nataka uniambie mwaka huu nitatoboa. Mimi nakwambia ukifanya haya unatoboa. Ukifanya maagizo ya Bwana utatoboa. Lakini kama unataka uongo wa wanadamu, mimi sikukatazi, maana Biblia inasema chagua. Chagua. Unaona haya ya kawaida, unataka ukaambiwe mengine na wengine, milango iko wazi. Maana Mungu ameturuhusu. Nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya, uchague. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo adui anatuletea wanadamu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa watumwa wake na tuone kama ahadi za Mungu si kweli, baraka za Mungu ni kama sio kweli, kufanikiwa katika Mungu ni kama sio kweli. Yeye anachofanya ni kututoa katika line ili tusiishi maisha ya kumpenda Mungu. Hilo tu. Na amefanikiwa kwa viwango vikubwa sana sana. Watu wengi waliookoka wametolewa katika line, wao wakidhani ya kwamba wanampendeza Mungu, wanampenda Mungu, lakini ukweli uko mbali na neno hilo. Ukweli uko mbali kabisa sana. Hatuishi maisha ya kumpenda Mungu. Ukichukulia tu mfano wa kawaida kwamba mtu anayependa kitu au mtu ambaye amempenda mwanadamu mwenzake, utaweza kuona jinsi ambavyo yule unayempenda, yani utapenda sana yule mtu awe karibu na wewe na huchoki kuwa naye, kuzungumza naye, na akiwa karibu na wewe unajisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Mtu ambaye ana mke wake anayempenda, anaye mume wake anayempenda, yani anasikia vizuri zaidi akiwa karibu naye. Anasikia vizuri zaidi ikiwa atakuwa anaongea naye. Atajisikia vizuri sana kama kuna neno ambalo mpenzi wake atataka alifanye ili huyo mpenzi aweze kufurahia. Yeye atajisikia vizuri sana kama atalifanya jambo hilo ambalo linamfurahisha mpenzi wake. Na hataona gharama, hataona maumivu, hataona hasara, lakini kinyume chake, yani anaweza kufanya hata zaidi ya kila alichoambiwa afanye, ili mradi tu mpenzi wake afurahie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu ambaye anasema mimi nakupenda sana, yani mimi, yani nakupenda, yani kwa moyo wangu wote, huyo mtu haonekani. Haonekani. Hakuna mawasiliano, hakuna lolote linaloendelea, hawaonani. Na siku akitokea, yani visingizio, oh, unajua mpenzi, yani nilikuwa nimetingwa, yani kazi ni nyingi, yani si nini, mambo mengi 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 mengi. Hakuna upendo hapo. Hata kwa wanadamu ukishaona namna hiyo ujue kuna tatizo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana kwa Mungu. Visingizio singizio hivyo ambavyo tunavileta kwa Mungu, Bwana nisamehe, unajua Bwana, Bwana, Bwana. Jumla ya hayo yote na maelezo yako na utetezi na udhuru na nini, jumla yake hakuna upendo. Ndio maana yake, ndio tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatujamaliza ile mistari pale, Kumbukumbu ile 30 mstari ule wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Kumbukumbu ya 30 mstari wa 19 mpaka 20. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Kuchagua tena hapo. Hapa kuna kuchagua tena. Mungu halazimishi. Mungu halazimishi, kwa hiari yake mtu mwenyewe. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima. Mungu anashauri. Yeye anashauri, halazimishi. Anawashauri wanadamu wachague uzima. Uzima maana yake nini? Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana na huyo Mungu, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako. Namna hiyo. Kwa hiyo tunaona tena jinsi ambavyo Mungu anaweka kuchagua. Anaweka kuchagua. Halazimishi. Sasa watu wengi tunakuwa nje ya mstari huu wa kumpenda Mungu. Na unajua usipompenda Mungu au usipompenda Yesu, maana yake ni ile ile. Kumpenda Mungu, kumpenda Yesu, maana yake ni ile ile. Kuto kumpenda Mungu ni kukaribisha laana, ni kukaribisha mambo mabaya, ni kukaribisha matatizo katika maisha haya tulio nayo sasa hivi hapa duniani. Unakaribisha matatizo kwa sababu Mungu anakuwa mbali. Yeye anasema nikaribieni mimi. Nikaribieni mimi, mimi nami nitawakaribia ninyi. Namna yote ile kuwa mbali na Mungu. Kuto kumpenda Mungu ni kuwa mbali na Mungu. Kunakaribisha mambo mengine mabaya. Tunaona maandiko yanasema mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Kuto kumpenda Bwana. Kuto kumpenda Bwana haizungumzii tu watu wale ambao hawajaokoka. Hapana. Unaweza kabisa ukawa ni mtu ambaye umeokoka, uko ndani ya kanisa, lakini laini yako iko upande wa mtu ambaye hampendi Bwana. Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari ule wa 22.
Naona kuna marekebisho kidogo hapa. Wakorinto wa kwanza ni mstari wa 22. Mtu sura 16 mstari wa 22. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaniwa. Maranatha. Kwa hiyo kutokumpenda Yesu ni kutembea kwenye laana. Sasa unashangaa mtu ameokoka, na naomba watu wameokoka kweli, tunamwona anaenda kanisani, anaenda ibada, kwa nini afuatiliwe na mambo mabaya? Bado unaweza kuhesabika ya kwamba ni mtu ambaye haumpendi Mungu, kwa sababu vile vigezo vinavyoainisha kwamba unampenda Mungu havionekani kwako, haviko. Si mtu unayesikia sauti yake, sio mtu unayeshikamana naye, wala haumtumikii. Unakimbia utumishi wowote ule, unakimbia kufanya huduma, hupendi kuwa karibu naye. Ibada ni udhuru tu kila siku, maombi ni udhuru tu kila siku. Hivi vitu vyote mwisho wa siku inaonekana huna upendo. Pendo wako kwa Mungu asilimia yake ni ndogo sana. Matokeo yake hayawi mazuri. Mungu hawezi kukutangulia katika mambo yako. Hawezi kukutangulia katika mambo yako. Na jambo hili ni muhimu sana kuliko tunavyojua. Kumpenda Mungu leo hakusisitizwi kama jinsi ambavyo ilikuwa inasisitizwa wakati wa Agano la Kale. Ilikuwa ni lazima mtu kumpenda Mungu na ilikuwa ni amri. Amri ya kwanza. Nakumbuka amri ya kwanza? Katika zile amri mbili kuu. Maana kuna amri mbili kuu. Amri ya kwanza iliyo kuu ni ipi? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu yako yote, kila kitu chote, vyote vyote vyote, kwanza Mungu wako. Ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni amri. Ni amri. Lakini kipindi hiki cha Agano Jipya watu wameweka yani kama yani inategemea kama vile inategemea hali ya hewa, kwamba mvua imenyesha au namna gani. Yani umuhimu wake sio mkubwa kivile mtu kumpenda, inategemea. Unaweza kaenda ukafanya kwanza shughuli zako huko ukamaliza mambo yako nini, alafu baadaye ndio kusema kumbe kuna Mungu, hebu sasa nikaangalia mambo ya Mungu. Baadaye, baada ya kufanya mambo yako umeshamalizana na nini kila kitu, kile kilichobakia kilicho dhaifu sasa ndio Mungu hapo anakumbukwa. Muda wote umeshautumia huko. Hatulipi jambo hili umuhimu mkubwa, tusijue ya kwamba kufanikiwa kwetu, maisha yetu haya yanategemea namna gani tunampenda Mungu. Unajua katika Biblia kuna sehemu ambapo maandiko yanaeleza jinsi ambavyo wako watu ambao wanatajwa kwamba walitembea na Mungu. Kutembea na Mungu haikuwa na maana kwamba walikuwa wanatembea na Mungu hivi. Lakini watu hawa walikuwa wanampenda Mungu na kushika maagizo yake na maelekezo na kila kitu ambacho walikuwa wanaambiwa na Mungu, hivyo walikuwa wanafanya. Biblia inaeleza jinsi ambavyo watu hao walitembea na Mungu. Hata wengine wakaitwa rafiki zake Mungu. Mtu kama Ibrahimu anatajwa kwamba ni rafiki yake Mungu. Hivi mwanadamu unaweza kuwa rafiki wa Mungu? Lakini anatajwa kuwa rafiki yake Mungu kwa sababu walikuwa wanaelewana sana, yani kulikuwa na ukaribu ambao haukuwa wa kawaida. Jinsi Ibrahimu alivyokuwa anampenda Mungu bila kujali kwamba alikuwa amepungukiwa na mambo mengine katika maisha yake. Maana huyo Ibrahimu mwenyewe miaka mingi alikuwa hana mtoto.
Na Mungu amemwahidi kwamba atapata mtoto, lakini miaka ikawa inapita. Tangu akiwa na miaka 75 Mungu amemtokea kwamba atampata mtoto wa kiume, mpaka anafikisha miaka 100 ndio hako katoto kanazaliwa, miaka 25 baada ya kuambiwa. Lakini Ibrahimu huyo ndio huyo ambaye alikuwa tayari akamtoa Isaka awe sadaka. Mungu anamwambia, Bwana, namtaka Isaka unitolee awe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akamchukua yule mtoto akaenda naye mpaka mahali ameelekezwa, akawa kweli anataka kumchinja kabisa hivi, amtoe sadaka hivi. Unaweza sababu huyu mtu alikuwa anampenda Mungu kiasi kwamba hakumzuilia kitu chochote katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi leo hatuna upendo huo wa kumruhusu Mungu kwamba tuhesabike kwamba ni rafiki zake Mungu, wa kumruhusu Mungu afanye chochote katika maisha yetu, kwamba anataka chochote, anamtaka mtoto wetu awe sadaka kuteketezwa, kwamba tuna utayari kutoa. Sio rahisi sasa hivi kwamba utakuwa na hitaji lako la muhimu sana la msingi, unahitaji mtoto, hakuna mtoto, bado ukawa unaendelea kumpenda Mungu kana kwamba hujapungukiwa na kitu. Leo sio rahisi. Kuna watu leo wanaacha imani kwa sababu tu kuna maombi yake fulani alikuwa naomba, na umepita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hajaona majibu, aona basi bwana. Utashangaa ujue mtu kanisani haonekani, na bwana nifika pale naomba naomba, hata hakuna majibu, nafikiri kuna shida kwenye ile madhabahu. Mungu anataka kuona kama kweli wewe unampenda kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hatumpendi kwa sababu ya vitu, hatumpendi Mungu kwa sababu ya kubarikiwa, hatumpendi Mungu kwa sababu zetu za kibinadamu. Tunampenda Mungu kwa sababu yeye ni baba yetu. Full stop. Baba yako aliyekuzaa haumwiti baba kwa sababu ana pesa, hawi baba kwa sababu yeye labda ana vitu, hawi baba kwa sababu yoyote ile. Huyu ni baba ndiye aliyekuzaa. Hiyo sababu ndiyo inayokufanya umwite baba, na anabakia kuwa baba au kuwa mama kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu. Leo Mungu ametuumba, Mungu ametupa uzima, ametutunza kwa miaka hii tuliyo nayo. Wengine hawajafikisha huo umri ulio nao wewe, waliondoka wakiwa mapema sana, lakini Mungu amekutunza, amekutetea. Ulipougua amekuponya, ulipopata ajali bado ulipona. Kuna na mambo mengine mengi mengi ambayo wala huyajui wala huyaoni, Mungu yeye ameyatenda. Alafu leo unakuwa na mashaka ya kumpenda huyu Mungu, yeye ambaye pumzi ya uhai wako anayo yeye mikononi mwake, ndiye anayeamua kwamba mwaka huu wa 25 tutauvuka mpaka Disemba na kuona mwaka ujao, au mwaka huu wa 25 ndiyo mwisho wa kuishi kwetu, na wengine hapa hatutavuka mwaka ujao. Alafu huyu ndiye unaanza kumtilia mashaka na kuwa na mashaka juu ya upendo wako juu yake. Hiyo ni akili hiyo? Alafu bado unakuwa na mashaka, yani unakuwa bado huna maamuzi ya kumpenda Mungu. Ni akili gani hiyo? Wakati yeye anasema kwamba ukimpenda huo ndio uzima wako. Huo ndio uzima wako. Huo ndio uhai wako. Kwa sababu hiyo asikuongopee mtu yeyote. Labda mtu huyo ni mganga wa kienyeji, labda mtu huyo ni nabii wa uongo ambaye atakuja na hadithi zingine kwamba unaweza kuzifanya hizo ili Mungu awe Mungu wako, mbali na kumpenda yeye na kumtumikia. Sasa ukiangalia maisha yetu wanadamu, tunasukumwa mbali sana na upendo wa Mungu. Yaani Mambo yale ambayo yanatusogeza karibu na Mungu ili tuwe ni watu tunaompenda Mungu, ndiyo mambo ambayo tunayakataa, tunayakimbia, tunakuwa mbali nayo. Kwa hiyo mwaka unakuja namna hii, tumesogea mbali, hatupo karibu na Mungu, hatuna tabia zinazoonyesha kwamba tunampenda Mungu, lakini bado tunataka huyo Mungu atubariki, tunataka huyo Mungu atuhudumie, tunataka huyo Mungu atutendee haja zetu. Huko ni kukosa ufahamu kabisa. Sasa angalia umuhimu huu ambao wenzetu waliuweka kutokana na maneno ya Mungu nyakati zao, umuhimu waliokuwa wanafundishwa kwamba ni lazima kumpenda Mungu, na jambo hilo linatakiwa liwe ndani ya moyo wa mtu, ndani kabisa, tena mpaka kwenye familia na watu wote ndani ya nyumba, yani wajue huo ndio wimbo wa kuimba. Kumbukumbu sura 11 mstari wa 18 mpaka 21. Kumbukumbu sura 11 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 21. Labda ili kujua kinachoendelea hapo, ningekusomea kidogo mstari wa 13, alafu nije niunge hapo kwenye mstari wa 18, maana ndicho kinachozungumziwa hapo. Nianze mstari wa 13 kidogo. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Labda niishie hapo, alafu tuendelee sasa huko kwenye mstari wa 18 mpaka 21. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu. Maneno hayo yanahusiana kumpenda Mungu. Yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuzungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako, yani katika nguzo za nyumba. Maneno hayo ya kumpenda Mungu ili ubarikiwe. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana wenu, nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwa habari ya kubarikiwa kwa kumpenda yeye, kwa habari hii ya kumpenda Mungu ili uwe hai na watoto wako, habari ya kumpenda Mungu ili Mungu akufanyie yote, upate mvua, upate nini. Anasema habari hizi ziandike. Tena sio hilo tu, yaweke maneno hayo mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, naye yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza. Hizi ndio habari za kuzungumza na kuambia watu wengine kwamba unataka kubarikiwa, unataka uzima, unataka kuwa hai. Mpende Mungu. Mpende Mungu wako. Mtumikie Mungu wako. Mpende Mungu wako, mtumikie Mungu wako. Haya ndio maneno ambayo tunatakiwa tuyapigie kelele ndani ya kanisa, ili watu wasije wakaendelea kudanganywa kwamba mambo hayo yanapatikana kwa maji ya upako, yanapatikana kwa mafuta ya upako, yanapatikana kwa kuwekewa mikono na manabii, yanapatikana kwa kuendea mitume. Kwa unabii wa kitabu hiki Umenena habari zote zinazohusiana na kufanikiwa kwetu na uzima wetu na uhai wetu na baraka zetu. Mambo haya sio siri, Mungu ameyaweka wazi na anasema tuyaandike, tuyaweke wazi, tuwaeleze na vijana wetu, tuyaandike kwenye nyumba zetu, tuandike ndani ya mioyo yetu, kila mtu ajue kwamba tunabarikiwa kwa kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu alijua kwamba wako watu ambao watatokea wajanja, watakao anza kuwadanganya watu kwamba unataka kufanikiwa, unataka Mungu akufanyia hivi, njoo kwangu, njoo ufanye hivi, lete hiki, lete kile. Sio kweli. Bwana anasema tukimpenda yeye na kufanya yaliyo maagizo yake na kutembea na yeye na kushikamana na yeye, huyo Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kama ni katika mwaka, atatutangulia tangu siku ya kwanza mpaka mwaka unaisha. Tutakula na kushiba, tutawanda. Mungu atatuhudumia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wako watu leo wamembinafsisha Mungu. Mungu amemfanya kuwa wa kwao. Ukitaka Mungu akubariki lazima umfuate yeye. Hapa kwamba nunua udongo huu. Huu udongo nunua wa kutosha. Kila kaweke pale nyumbani kwako. Mwingine peleka shambani kwako kule unakolima, kaweke huko. Udongo mwingine peleka kwenye biashara yako. Udongo mwingine tupeleke ofisini kwako. Huo ni uganga ndugu zangu. Huo ni uchawi. Na tuna mazuzu katika nchi hii. Yaani wale hata ukiwaeleza hawakuelewi. Unajua wanasemaje? Ah, huo ni wivu. Watumishi wa Mungu mnaoneana wivu. Sio wivu, huyo mchawi mnamwendea huyo mchawi. Sio mtumishi wa Mungu huyo. Hapana, huo ni wivu tu. Mnamwona ana mamia na maelfu ya watu. Tunajua huo ni wivu. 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 Wakati neno liko wazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, waganga wa kienyeji ambao ni mawakala wa shetani. Maana maandiko yanasema shetani mwenyewe anajigeuza awe malaika wa nini? Malaika wa nuru pamoja na watumishi wake. Lakini mwisho wao bado utakuwa ni huo huo. Baada ya kuona kwamba watu wengi wamestukia sasa kwenda katika vilinge vyao, kule ambako wanavaa ngozi sio ya chatu, alafu anakuwekea pale na kichwa cha mbweha kipo kwenye ukuta hapo, na huku kuna ganda la kobe hapa chini ametandika vitu vya ajabu ajabu. Sasa watu wamestukia kule hawaendi. So, sasa nyoka anahusiana na nini? Halafu na hivi vitu vya nini? Sehemu zenyewe za ajabu ajabu, watu hawaendi. Shetani ana akili sana. Kwa sasa watu wanamgeukia Mungu wao. Okay. Jinsi ya kufanya, twende tukakutana na watu hao huko huko kwenye madhabahu zao huko huko. Sio nakimbia kwenye nyumba za ibada. Haya, sasa ninyi mtakwenda kwenye nyumba za ibada, watakuja. Alafu vitu vyetu hivi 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 huko tunaleta haya maji hayo, mafuta yale yale ambayo wamekimbia kule kwenye vilinge, watakuja watavikuta kwenye nyumba za ibada. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Uganga ule ule, uchawi ule ule, ramli zile zile ndizo ambazo zinafanyika sasa hivi katika nyumba za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia wewe mtu wa Mungu ambao leo umepata neema ya kuja nyumbani mwa Bwana mahali hapa, na umekuwa ukiwaza kwamba mwaka huu utakuwaje, na mimi nani atanitabiria, nafikiri labda nikienda leo nitaenda kutabiriwa. Pokea unabii wa kitabu cha Bwana katika jina la Yesu. Pokea unabii huu wa kweli unaotoka katika kitabu cha Bwana katika jina la Yesu. Mwaka huu kwako hautakuwa mwaka wa kawaida. Amen. Ikiwa utatembea katika haya ninayokuambia, huu mwaka utakapokuwa unamalizika, utakapokuwa unajiangalia kule ulikuwa na mahali ulipo, haitafanana. Utaona kabisa ulikotoka ni mbali na unakokwenda ni karibu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni la muhimu sana. Akasema yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu. Haya ndiyo mambo ya kuyaweka ndani ya moyo wako na roho yako na kuyafunga kwamba yatapata sehemu ya kukaa katika vilindi vya moyo wako, ukijua kabisa kwamba hii ndiyo njia ya Bwana. Na kama kuna maneno ya kuwafundisha vijana wetu, watoto wetu, kama kuna maneno ya kuandika na kuyaweka juu au katika kuta za nyumba zetu mahali tunapolala. Maandiko yanasema kwamba nayo wafunzeni vijana wenu na kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ndio mambo ya kutafakari, ulalapo usiku au uondokapo. Tena yaandike juu ya miimu ya nyumba yako, juu ya malango yako. Unajua tujafanya hivyo, hatufanyi hivyo. Haya ndiyo maneno ya kwenda hata kuambia wale watu wanaoandika maandishi vizuri yale, afu ukayaweka kwenye ukuta wako badala ya kuweka picha yako hapo. Picha yako ina nini cha ziada? Haina nguvu ya Mungu wala sio kutumainia. Alafu cha kushangaza, yani wewe mwenyewe huupendi mwili wako, unaipenda picha. Hiyo nayo sio ajabu hiyo? Si sanamu hiyo. Weka ukutani maneno ya Bwana. Amen. Maneno yale shetani akitaka kuingia hivi anakutana na maneno ya Mungu. Na unajua neno ni nini? Neno la Mungu ni upanga ukatao, tena neno la Mungu ni moto ulao. Weka maneno ya Mungu namna hii. Shetani akija na mawakala wake, kama alikuwa anakutembelea kikaa, anajua nimeingia mahali ambapo sio salama. Akigeukia hivi anakuta pameandikwa. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Nimeingia mahali gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunampenda Mungu, haitakuwa rahisi kufanya jambo ambalo litamhuzunisha Mungu. Yule tunayempenda hatuwezi kumfanyia mambo yanayomkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayomkwaza, mambo yatakayomchukiza, mambo yatakayomhuzunisha, mambo yatakayohatarisha uhusiano wetu, mambo ambayo yanaweza kuvunja kabisa uhusiano wetu. Yeye unayempenda huwezi kumfanyia vitu namna hiyo. Ndio anasema tunadai ya kuwa tunampenda Mungu lakini si kweli. Na ndio maana matokeo tunayoyaona katika wokovu wetu ni dhaifu sana. Mambo tunayoyaona ni dhaifu sana. Nguvu za kiroho tulizo nazo ni dhaifu sana. Maombi yetu ni dhaifu sana. Utumishi wetu ni dhaifu sana. Tatizo liko kwenye upendo. Upendo wetu kwa Mungu ndio unaoamua hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungalikuja kina Paulo leo na wakasimama mbele yetu kina Petro, wangesema ninyi hamko mbali na ufalme wa Mungu. Ndio jibu ambalo ungelitoa. Sisi leo tunajihesabu kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Tumeokolewa, si ndio? Tuko ndani ya nani? Ya Yesu. Lakini wangalikuja watu wale waliotutangulia kwa viwango vyao, wangesema ni mnakaribia karibia ufalme wa Mungu, hamko mbali. Yaani hapo mkipiga hatua mbili tatu, mtakuwa mmemwamini Yesu. Lakini wangalikuwa wanaona tu ile juhudi ambayo tunaifanya sasa hivi, kwa sababu bado viwango vyetu leo sisi vya kumpenda Mungu viko chini sana. Ndio maana shetani na mawakala wake wana nguvu juu ya watu wanaojiita watu wa Mungu. Ndio mapepo leo, wachawi leo wana nguvu juu ya watu wanaojiita watu wa Mungu. Kuanzia lini? Tangu lini wakati huo kwamba mtu anaitwa rafiki yake Mungu?
Maandiko yanasema Enoko akatembea na Mungu. Hey, Enoko huyo. Yaani akatembea na Mungu. Biblia inasema akatembea na Mungu kiasi kwamba Enoko hakufa. Mungu akaona huyu mtu atakiwa atakufa huyu. Anatembea na mimi namna hii, anakufaje? Enoko akapaa kwenda mbinguni, hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Anatajwa kwamba alikuwa anatembea na nani? Na Mungu. Hapo maana ni kwamba Enoko alikuwa anampenda Mungu, ndio maana yake. Sio kwamba Mungu alikuwepo hivi hapo kwa anatembea, sio anaenda sokoni, anaenda hapana. Ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu kwa viwango vya juu kiasi kwamba Biblia inasema kwamba Enoko akatembea na Mungu. Hata leo inawezekana kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwaka huu 2025 hukuweza kutembea na Mungu mwaka uliopita, hukuweza kutembea na Mungu miaka iliyopita, na kuambia 2025 inawezekana kutembea na Mungu. Mwaka huu inawezekana kutembea na Mungu. Ni swala kujipanga. Jipange tu. Amua. Bwana Yesu asifiwe. Amua. Unaweza kutembea na Mungu, ni swala la kuamua. Amua. Kutembea na Mungu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama yake. Amen. Kwanza utakiwe kuwa mwoga. Mtu mwoga hawezi kutembea na Mungu. Kwa sababu unapotembea na Mungu ni kama unajihatarisha kwa namna fulani. Utakutana na mashetani, lakini hutakiwi kuyaogopa kwa sababu una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Paulo mtume, mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Akasema si mimi tena niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Nimezichukua chapa za Kristo. Wakati mmoja wakamtolea nabii, oh, mtu mwenye mshipi huu hivi ndivyo atakavyofungwa, akifika Yerusalemu atafungwa namna hii. Wakamtolea nabii Paulo mtume. Alikuwa mjui Paulo. Wanafunzi wakaanza, oh, Bwana, sasa unaona huu nabii kule Yerusalemu tunakokwenda utafungwa namna hii. Akasema kwa nini kunivunja moyo? Licha ya kufungwa kama huyu nabii anavyosema kwamba anaenda kufungwa, licha ya kufungwa mimi niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliompenda Kristo hao hata kuwa tayari kufa. Huko ndio kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiri mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kuna kitu gani kingine ambacho atakiona kwamba ni cha thamani alicho nacho kuliko uhai na uzima alio nao cha kumzuilia asimpe Yesu? Ibrahimu hakumzuilia mwanawe pekee Isaka Mungu alipomtaka. Kwa hiyo mtu anayempenda Mungu, mtu anayempenda Yesu, huna cha kuzuilia hata maisha yako. Huna cha kuzuilia. Huna hofu. Ukifa katika Kristo, si unaenda kule aliko? Shida ni nini? Kwani wewe unataka utakapokufa uende wapi? Alafu unataka ufe lini? Unataka lini? Miaka 100 ijayo? Haiwezekani. Utakufa tu hapa kesho hapa. Tutakufa karibuni tu hapa. Sasa kama kufa, si nife katika Kristo? Niende Kristo aliko? Inasaidia nini? Mimi nakwambia hivi, ufe wakati unahesabiwa unampenda Yesu, itakuwa ni hasara kubwa sana utakapokufa nje ya Yesu. Kwanza hapa duniani, hata kabla hujafa tayari utakuwa unaishi maisha ya laana, maana amelaaniwa asiyempenda Bwana. Asiyempenda Bwana hapa duniani wakati huu, yeye asiyempenda Bwana amelaaniwa. Lakini ogopa mtu yule ambaye amejitoa kwa Bwana. Ndio maana hata sasa hivi ukikutana na mtu anayempenda Mungu, Ametoa uhai wake kwa Mungu. Usimnyoshee kidole. Ninakuomba usimnyoshee kidole mtu namna hiyo. Huyo mtu ni hatari. Kama ulikuwa hujui, mtu ambaye anampenda Mungu ameshatoa uhai wake kwa Kristo, huyo mtu ni hatari. Si yeye tena, bali ni Kristo aishie ndani yake. Na yeyote anayejaribu kufanya vita na mtu wa namna hiyo, yeye ambaye alishajihesabu kwamba ni zero minus kwa Yesu, hufanyi vita na yeye. Unafanya vita na yeye aliyoko ndani yake. Unafanya vita na yeye aliyempenda. Yaani ni kama vile jinsi ambavyo unataka kuanzisha ugomvi kwa mwanamke ambaye ana mume mwenye nguvu alafu anampenda sana mkewe. Sasa unataka kuziona nguvu zake zikoje, unaenda kumchokoza mke wake. Huyo mtu ni hatari sana. Yeye haoni hasara kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya mke wake anayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Hey, si tunaona watu wanaua bwana. Mtu anamfumania mke wake, anampiga kisu yule mwanaume mwingine au yule mwanamke ambaye amemkuta na mumewe. Piga na ua. Kaua, kaua. Ana wivu. Ana wivu. Sasa utakosa kuona wivu kwa yeye unayempenda. Kwa hiyo Mungu anapotutetea sisi ana wivu. Ndiyo, anatuonea wivu sisi watu wake. Kwa sababu si rahisi kumpata mtu anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Hawa wengi ambao wanasema wanakupenda, hawa waongo, wanakuongopea. Anayekupenda yuko tayari kufa. Yaani afe yeye badala yako, ndio anayekupenda. Kama mumeo anakupenda, muulize kwamba mume wangu, wewe unanipenda kweli? Yaani uko tayari kufa kwa ajili yangu mimi? Unanipenda kweli? Wewe mwanamke unanipenda? Ikibidi kufa ili mimi niishi, niendelee kuishi, uko tayari? Akamwambia, wewe. Kufa mwenyewe. Unajua hapa hamna kitu. Anayekupenda yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili yako. Yesu akasema hivi, aliutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huyo ndio Yesu huyo. Akasulubiwa msalabani, akautoa uhai wake namna hiyo kwa ajili ya rafiki zake. Ndio maana Biblia inasema kwamba aliwapenda watu wake, aliwapenda upeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upendo ambao tunakuwa nao kwa Mungu. Kama wewe umesema ukifa unataka uende kwa Yesu, uende kwa Mungu, maana ni kwamba uko tayari kumfia huyo Yesu ili uende aliko. Niko tayari mimi maisha yangu nife kwa ajili ya Kristo ili nimpate Kristo, kwa sababu ninampenda huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu hiyo, kama ni kunitumikia huyu ninayempenda, mimi siwezi kusukumwa. Ninampenda Yesu, anisukume nani? Yesu ananihitaji mahali. Yaani ninafurahia kuwepo pale Yesu anaponiambia niwepo. Ninampenda huyo Yesu. Yesu akihitaji chochote kwa ajili yangu, kwangu mimi niko tayari kutoa. Hakuna mwingine ninayempenda kama Yesu, hata kibidi kufa, wacha nife niende Yesu aliko, maana ninampenda huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo jikague mwenyewe. Yesu anakuhitaji ibada? Hamna. Tuombe. Wow. Situfanye nini? Siku ukipatikana, yani unakuwa kama umetoka kwenye hangover hivi. Yani niombeeni wapendwa, maana yani huu mwaka bwana si. Wengine tumeachana nao mwaka jana hapa, si lini mpaka leo. Ndio tunaonana leo. Na wengine hawako toka mwaka jana tujawaona hapa. Sijui wako wapi, hata tujui. Wakija na wao siku hiyo, nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Wewe acha kuigiza.
Kuigiza. Kumpenda Yesu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ni gharama. Ni kama vile unavyompenda mke au mume, alafu unaambiwa kwamba haupaswi tena kuwa na mwanamke mwingine wala usiwe na mwanamume mwingine. Unafikiri ni rahisi? Rahisi eh? Rahisi? Sio rahisi. Kwa hiyo mwaka huu kweli ni mwaka mzuri sana kwa wao wamchao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yote ni mizuri, hakuna mwaka mbaya. Hakuna mwaka mbaya hata wakati mmoja, lakini unakuwa ni mwaka mzuri kwa wao wanaomcha Bwana, wao wanaompenda Bwana. Kwa hiyo jambo hili haliji kwa bahati mbaya, lakini hili ni jambo ambalo linakuja kwa kujipanga. Kwa kujipanga kwa Bwana, nimefanya uzembe ya tosha, nimecheza cheza ya tosha, sasa ninaamua kuanzia mwaka huu mimi ninataka niishi maisha ya kumpenda Mungu. Sitaki kusikia la nani wala la nani, watakaosema na waseme, watakaofanya nini na wafanye, lakini huu ni mwaka wa kutembea na Bwana. Huu ni mwaka wa kumtumikia Bwana. Huu ni mwaka wa kumpenda Bwana. Huu ni mwaka wa kuambatana na Bwana. Alipo Bwana ndipo nilipo. Atakalosema Bwana ndilo nitakalolitenda. Kule atakakoniambia niende ndiko nitakako kwenda. Akiniambia niende Mozambiki nitakwenda huko. Akiniambia niende nchi gani nitakwenda huko. Kama nitafia huko acha nife na Bwana. Oh. Mungu atasema nimejipatia watu wengine tena. Nimejipatia watu wengine wanaonipenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaompenda Mungu sio wengi kwa sababu ya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka mpya. Jipange kumpenda Mungu. Na ninakuambia wewe weka alama yoyote ile. Weka alama yoyote ile katika maisha yako, ili tutakapofika Disemba tuiangalie hiyo alama kwamba uko mbele ya hiyo alama au uko nyuma yake. Weka alama yoyote ile rohoni, wewe unajua, weka alama. Mimi sijui utaweka alama gani, lakini nataka leo uweke alama, alafu nitakuuliza mwezi Disemba wakati tunamaliza mwaka, nitakwambia angalia ile alama. Kama uliishi maisha kumpenda Mungu, angalia ile alama, iko chini au iko juu. Wewe utakuwa na majibu. Wewe utakuwa na majibu. Nakwambia mwaka huu utakuwa na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Mwaka huu ni mwaka mzuri sana. Mwaka haujawahi kuwa mbaya hata wakati mmoja. Inategemea tu ya kuwa umechagua nini. Yesu anasema chagua hivi leo. Chagua hivi leo. Mema na uzima au mabaya na mauti. Chagua. Hivi tulivyo ni matokeo ya mambo ambayo tumekuwa tukichagua kila mwaka. Ijapokuwa ulikuwa hujui, lakini ulikuwa unachagua. Mwaka ulioisha ulichagua pande ambao ungekuwako, na mwaka huu iko nafasi, chagua kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, au unachagua nini? Chagua. Uamuzi ni wako. Na hata tukichagua hatuwezi kujibadilisha wenyewe, haiwezekani. Bado tunarudi kwake. Tunarudi kwake kwa sababu katika andiko hili la mwisho katika Ezekiel, andiko la mwisho katika Ezekiel 36 mstari ule wa 25 mpaka 26. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 26.
Maandiko hapa nasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa tunahitaji kumpenda Bwana Mungu wetu, tatizo linaanzia moyoni. Tatizo linaanzia katika roho zetu. Lazima tumwambie Bwana atufanyie operation, abadilishe, atubadilishie, abadilishe moyo tulio nao, moyo wa kijiwe, moyo mgumu. Abadilishe roho, atuwekee moyo mpya na roho mpya ndani yetu ya kumpenda yeye, ya kumpenda Mungu. Kwa sababu hivi tulivyo, tuna moyo wa jiwe ambao haumpendi Mungu kabisa. Pamoja na wema wote wa Mungu bado, pamoja na fadhili zote anazotufanyia Mungu bado tunakuwa na mioyo migumu. Lakini siku ya leo, wewe mwenyewe kwa kinywa chako mwambie Bwana, hakika nimetafakari pamoja nawe katika somo hili la Roho Mtakatifu, nimeona kweli jinsi ambavyo sikupendi. Hata mwaka uliopita, pamoja na jitihada zangu, bado sikuonekana ni mtu mwenye upendo wa kweli mbele zako Bwana. Nisamehe. Ondoa huu moyo wa kijiwe. Ondoa hii roho isiyokupenda wewe Bwana. Nipe moyo mpya, maana umeufanya mwaka mpya. Ninahitaji moyo mpya wa kukupenda wewe. Nahitaji roho mpya kukupenda wewe, maana mwaka huu nataka kutembea na wewe, nataka kuambatana na wewe Bwana, nataka nikutumikie wewe Bwana, lakini kwa nguvu zangu siwezi. Nifanyie Bwana operation ndani ya moyo huu, nifanyie Bwana operation yako, maana umesema utanipa moyo mwingine ulio mpya. Wewe umesema utanipa roho nyingine inayokupenda wewe Bwana. Utaninyunyuzia maji na damu yako Yesu, utanisafisha, utanibadilisha. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wewe huwezi kuchukua divai iliyo mpya ukaitia katika kiriba kikuukuu. Unasema kiriba kile kitapasuka, divai ile itamwagika. Lakini unahitaji kuweka divai mpya katika kiriba kilichokuwa kipya. Na kwa sababu hiyo Bwana, nipe moyo mpya, nipe roho mpya itakayonifanya nikupende wewe maisha yangu yote, nikupende wewe Bwana. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa tofauti. Oh, ninakwambia hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025. Neno hili lililo la malimbuko, ikiwa litapata nafasi ndani ya moyo wako ukalitendea kazi neno hili, huu mwaka hautakuwa mwaka wako wa kawaida. Njoo mbele za Bwana, omba, paza sauti yako, omba, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akufanyie operation, mwambie Bwana akusafishe.